Match Commissioner Ramadhan Kayoko ndiye ambaye atakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo huu na akienda kutimiza kilele cha 4 kwa upande wake nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto tangu 2020. Aonekana Mubarak Hamza, lakini pia Mark Makwata Hussein ambaye pia alimewahi kupita Coastal Union na Darius. Kickoff ya mchezo tayari imekwisha pulizwa filimbi ya Ramadhan Kayoko. Yanga dhidi ya Bandari FC, kilele cha siku ya wananchi 2025. Wanatafuta nafasi Faridi Musa, inaingizwa cross na Prince Dube kwenye nafasi ya kwa Mr. Washa Washa, dakika ya pili zinamtosha kujitambulisha mbele ya wananchi. Dakika ya pili inatosha kwake kujitambulisha yeye ni nani. Ekwa ametoka mbali kabisa kufanya kazi, kijana wa kazi ametoka kwenye kuitafuta hii kazi na anafanya kazi ya kuwapa furaha wananchi. Ekwa Celestine, dakika ya pili kabisa ya mchezo, amedeshi na kuweka mpira kwenye nafasi sasa ya Celestine Ekwa. Celestine kwenye njia, unarejeshwa ndani kwenda kumtafuta Prince Dube, mpira ambao unakwenda nje. Mwana mfalme, jaribio lake la kwanza mbele ya lango la Bandari linakwenda nje, nyuma ya safu ya ulinzi kwa Prince Dube. Anataka kulipa wema ambao aliufanya Dube kwa Celestine Ekwa kwa bao la kuongoza kwa cross ambayo ilimkuta, lakini pasi ya chini chini, ile mpira ambao unakwenda nje na kwa goal kick. Amubumbwe inaingizwa cross na Faridi Musa, mpira ambao unaguswa tena, inatemwa nje kwenye nafasi Lasin, mpira ambao unakwenda nje, ilijaa ile kwenye mguu wa Lassine Kouma, na mpira ambao unaanzishwa na Allen Ngeleka haraka haraka. Second ball ilitemwa na Aziz Andabwile, alikutana nayo ile semi volley, lakini mpira unakwenda nje. Ramadhan Kayoko, ikiwa ni kadi ya kwanza ya mchezo, kadi ya kwanza ya mchezo anaonyeshwa nyota wa Bandari Rajab Omar, na alikwenda kumkanyaga vibaya, kumkanyaga kwenye enka. Unajazwa ule mpira juu juu ndani kwenye nafasi Kaheda, mpira ambao unakwenda nje. Lassine Kouma kwenda kugonga heda ile, mpira ambao umekwenda nje. Nyota aliyejiunga na Yanga kutoka Stade Malien uligonga post, imefika pasi kwa Shehan, anavusha mpira Celestine Ekwa kwenye offside. Frank Komba line 1 amenyanyua shuka lile juu, kiambia Mr. Washa Washa Celestine Ekwa alikuwa kwenye eneo la kuotea. Very tight, very tight kwa namna ambavyo alikuwa anaondoka, anafanikiwa kuondoka Celestine Ekwa, bado yuko nayo Celestine, anampunguza mwingine kama anahesabu sensa. Ekwa ametazama na kuona kama anawaweza. Celestine Ekwa, mpira ambao unamfanya Luke Samasoti. Alain Ngeleka, tazama namna ambavyo alikuwa anaondoka, amehesabu wa kwanza, pili na watatu. Alichofanya ni kufanya jaribio katika eneo ambalo aliona ni sahihi kwa upande wake. Dakika tatu zilizoongezwa Zimekamilika na Ramadhan Kayoko anapuliza filimbi kuashiria kwamba dakika 45 za kucheza kipindi cha kwanza zimekamilika, akiwa ametoka pasina kupata shida yoyote ama kashkash kutoka kwa Bandari. Mara yake ya nne Sheri kwenda kuwa sehemu ya kikosi cha wananchi kwenye wiki ya mwananchi. Dakika 45 za pili zimekwisha anza na Yanga kwa kasi kweli kweli ile ambayo wamemaliza nayo kipindi cha kwanza kwa nao Dennis Nkane, lakini pia mlinzi wa kati Dennis Ng'ang'a anapiga. Dennis Ng'ang'a off target, amejaribu mpira ambao ulivuka ukuta ambao uliwekwa, lakini hesabu zimekwenda ndivyo sivyo, nje. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia Andy Boyeli anatambulishwa mchezoni. Ngeleka rejesha mpira tena kwa Sharif. Ngeleka kapewa tena mpira ambao anauondoa kwenda control Otieno. Tabibu ameingia kwenda kumtazama wakati huu ambao aliondoa ule mpira ambao alirejeshewa. Kama alifika na alifikia kiuno chini, amekwenda kuingia Musa Conte na amechukua ule mpira. Musa Ibrahim Abdullah Dumbia, Edmund John, Mohamed Dumbia, pasi kwa Mudathir Yahya, kinashindikana ule mpira kupita. Jaribu kulinda eneo lao, kina amecheza foul Ibrahim Abdullah Bacca. Dakika 3 zimekamilika na moja ya ziada ambayo iko mbele. Full time, kilele cha siku ya wananchi kinamalizwa na Ramadhan Kayoko kwa ushindi wa bao moja pekee iliyofungwa dakika ya pili ya mchezo. Ekwa Celestine Mr. Washa Washa ndiye ambaye amekuwa shujaa katika mchezo huu. Full time kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga Sports Club 1, Bandari Football Club 0. Kwa muda wote ulikuwa nami Ayubu Hinjo, Hinjo Junior, nikutakie wakati mwema.